Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Madila kutoka Lupimo Sanitarium Clinic, na huu ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukizungumza kuhusiana na habari ya afya. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anayetufuatilia, anayefuatilia elimu tunayoitoa, basi aweze kunufaika na elimu hii na aweze kuepukana na magonjwa. Magonjwa mbalimbali. Watu wengi wanapata magonjwa kwa kutojua changamoto ya hayo magonjwa au dalili au visababishi ni vipi. Basi naomba uungane na mimi tuweze kujifunza mambo mazuri. Leo nataka niongelee swala zima la ugonjwa wa tezi dume. Tezi dume. Kwa nini watu wengine wanaita tezi dume ni ugonjwa? Kwa lugha ya kitaalamu tezi dume tunaita prostate. Na naomba tu nizungumze kwamba tezi dume si ugonjwa. Tezi dume ni kiungo cha uzazi kwa mwanaume, na tezi dume hiyo ina shughuli maalum kabisa katika mwili wa mwanaume, katika mfumo wa uzazi. Kazi yake kubwa ni kuzalisha maji maji ambayo yanasaidia zile mbegu za mwanaume ziweze kuogelea na kufika kwenye yai la mama. Lakini vile vile tezi dume huzalisha homoni za uzazi kwa mwanaume. Kwa hiyo tezi dume ina shughuli, ni kiungo, kila mwanaume ana tezi dume. Sasa kwa nini watu wanaita tezi dume ni ugonjwa, au wengine wanasema una ugonjwa wa tezi dume? Tezi dume hii imekuwa ikipata changamoto mbalimbali kutokana na vichocheo mbalimbali, inavimba. Ikivimba au ikitanuka inapelekea kuanza kusababisha athari mbalimbali ambazo tutakwenda kujifunza. Tezi dume ya mwanaume mahali inapopatikana, inapatikana chini kidogo ya kibofu cha mkojo na imezunguka ule mrija unaotoa mkojo kutoka kwenye kibofu kwenda nje ya mwili, ambao mrija huu tunaita mrija wa urethra. Sasa tezi dume inapovimba hubana ule mrija, na ule mrija ukishabanwa na hii tezi dume, basi mrija ule unashindwa kupitisha mkojo vizuri. Ile mtiririko wa kawaida wa mkojo kutoka kwenye kibofu kwenda nje ya mwili unaathirika kwa namna moja au nyingine. Na kadiri tezi dume inapovimba, basi inapelekea hata hii njia inafunga kabisa, kwa maana kwamba mkojo sasa unakuwa unashindwa kupita moja kwa moja kutoka kwenye kibofu kwenda nje ya mwili. Na ndiyo hiyo unakuta baadhi ya wazee wengine wanaenda kutobolewa na kuwekewa mpira. Mimi nakwambia anakojoa kwa kutumia mpira, basi anapokuwa anakojoa kwa kutumia mpira, ile inakuwa ni njia mbadala ya kutoa ule mkojo, kwa sababu mkojo ule ni sumu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ugonjwa wa tezi dume ni ugonjwa ambao ni mbaya sana, na ugonjwa huu unawapata watu wazima kuanzia miaka 45 na kuendelea, japo kwa maisha ya hivi karibuni, kulingana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kulingana na mabadiliko makubwa ya mtindo wa maisha, umri ule umeshuka. Kuna baadhi ya vijana ambao wana miaka 35, miaka 40 wamebainika kuwa na ugonjwa wa tezi dume. Hii yote ni kutokana kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa maisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayetufuatilia sasa hivi, ugonjwa huu wa tezi dume kwa kweli ni ugonjwa ambao ni hatari sana, kwa sababu umegharimu maisha ya wazee wetu wengi. Wazee wetu wengi wamepoteza maisha kutokana na huu ugonjwa. Na nikushauri wewe mwanaume unayenitazama au wewe mama, kwa faida ya mume wako au mzazi wako au kaka yako, basi naomba niwashauri, ni muhimu sana unapofikisha miaka kuanzia miaka 40 kuwa na desturi ya kwenda kufanya check up kuhusiana na tezi dume. Iangaliwe tezi dume yako ipo katika hali gani, kwa sababu tezi dume inapobainika kwamba ina tatizo mapema, basi inaweza kushughulikiwa mapema na tatizo hilo kupona kabisa na bila kupata shida yoyote. Sasa shida ni kwamba wengi wamekuwa wakichelewa kufika katika vituo vya afya, hali ambayo inapelekea tatizo linagundulika ameshachelewa, hali ambayo inapelekea basi hata matibabu yake na yenyewe yanakuwa yana shida. Lakini sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tunatibu ugonjwa wa tezi dume bila kufanya operation ya aina yoyote. Na hapa siku hii ya leo kuna hii dawa hii ambayo inaitwa Promox. Ni dawa nzuri sana ambayo imewasaidia wazee wetu wengi sana ambao wamekuwa wakiteseka na ugonjwa wa tezi dume. Dawa hii ni dawa ya mmea ambayo imefanyiwa utafiti wa kutosha na imewasaidia maelfu na maelfu ya wazee wengi ambao wamekwisha kuitumia. Na ni kwamba kuna mzee mwingine ambaye tumewahi kumsaidia, Mkojo ulikuwa haupiti kabisa, lakini mara baada ya kuanza kuitumia dawa hii pamoja na msaada wa dawa zingine, basi ile afya yake ikaanza kuimarika, njia ya mkojo ikafunguka na akaanza kukojoa vizuri bila kufanya operation ya aina yoyote. Kwa sababu kwa wenzetu wa hospitali wanafanya operation, lakini sisi Lupimo Sanitarium Clinic tunatibu tatizo la tezi dume bila kufanya operation ya aina yoyote. Sasa tezi dume ya mwanaume inapata changamoto. Kuna magonjwa ambayo yanaiathiri tezi dume ya mwanaume. Kitu cha kwanza kabisa, kuna magonjwa ambayo tunaita prostatitis. Haya ni magonjwa mbalimbali ambayo yanaenda kuishambulia ile tezi dume. Hapa na ndio maana tumekuwa tukishauri kwamba unapokuwa na magonjwa sasa katika mfumo wa mkojo, magonjwa kama UTI sugu ni muhimu kuyatafutia ufumbuzi mapema. Magonjwa kama kisonono, kaswende, kwa sababu inapotokea yale magonjwa yanafika yanaanza kushambulia tezi dume, huleta athari kubwa katika ile tezi dume ya mwanaume. Lakini vile vile tatizo jingine ambalo huwa linapelekea tezi dume inaathirika tunaita saratani ya tezi dume, prostatic cancer, saratani ya tezi dume. Sasa hii ni ile kansa ambayo inatokea katika tezi dume, maana yake inasababisha ile tezi dume kutanuka na kubana ile njia ya mkojo na kuanza kusababisha shida mbalimbali. Lakini vile vile kuna kichocheo kingine au sababu nyingine ambayo tunasema kwamba kadiri umri unavyozidi kwenda, tezi dume ya mwanaume huwa inatanuka. Hii yote ni kutokana na kwamba kile kiwango cha homoni ya uzazi, kwa maana kwamba testosterone hormone inapungua, na hii tunaita BPH, benign prostate hyperplasia, kwa maana kwamba kadiri umri unavyozidi kwenda, basi tezi dume ile ya mwanaume inatanuka. Kwa hiyo tezi dume inapokuwa inatanuka, basi inaanza kubana ile njia ya mkojo na kuanza kusababisha athari mbalimbali. Na ndio maana nikasema kwamba kila mwanaume, yani unapoitwa mwanaume, basi upo kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa tezi dume au tatizo hili la tezi dume. Sasa unapokuwa katika hali kama hiyo, ndio maana nikasema unapofikisha umri wa miaka 40, basi jitahidi uwe unaenda kufanya check up za mara kwa mara kuangalia hali yako ya tezi dume iko vipi, kwa sababu unapobainika kuwa na tatizo hili mapema, una uwezo wa kusaidiwa na tatizo hili likaisha kabisa. Sasa kuna vihatarishi, ndugu mtazamaji, vihatarishi ambavyo vinamweka mwanaume kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu. Kitu cha kwanza kabisa ni uzito kupita kiasi. Hii tunaita obesity. Mwanaume anapokuwa na uzito kupita kiasi, basi yupo kwenye hatari ya kupata tatizo hili la tezi dume. Lakini kihatarishi kingine, ndugu mtazamaji, tunasema kwamba ni lishe. Mwanaume ambaye ana matumizi makubwa sana ya nyama nyekundu, lakini vile vile mafuta, mafuta ambayo yanapatikana katika maziwa, mafuta ya samli, yale tafiti zimeonyesha kwamba yanasababisha mwanaume kupata tatizo hili la tezi dume. Na tuseme kwamba vyakula hivi visitumike, vyakula hivi vitumike, lakini vitumike kwa kiasi. Kitu chochote unachokitumia kwa kuzidi, basi kinakuweka kwenye hatari ya kupata tatizo hili la tezi dume. Lakini vile vile magonjwa mbalimbali, UTI, kaswende, kisonono, yote haya yanaweza kuleta athari katika tezi dume yako wewe mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo hili, unapokuwa na mambo kama haya, unakuwa kwenye hatari zaidi. Lakini vile vile unywaji wa pombe kupita kiasi unakupelekea unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili. Uvutaji wa sigara. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo endapo kama utakuwa unayafanya mara kwa mara yanakuweka kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili la tezi dume. Na ugonjwa huu kwa kweli una madhara mengi. Nitakwenda kutaja machache. Madhara ya kwanza kabisa ni kwamba ile njia ya mkojo inapoziba, ule mkojo unaanza kurudi, unasababisha kile tunakiita backflow, unarudi na kuanza kuleta shida katika figo. Unakuwa kwenye hatari ya figo kufeli na kushindwa kufanya kazi vizuri. Hii ni athari ya kwanza. Lakini athari ya pili, ugonjwa huu wa tezi dume unaweza ukagharimu maisha ya mwanadamu au ukasababisha kifo. Haya ni madhara ambayo ni makubwa zaidi. Lakini pia endapo kama hautadhibitiwa, kwa sababu mkojo ule unakuwa hautoki, kunakuwa kuna mlundikano wa sumu nyingi mwilini, na hali ambayo inaweza kupelekea matatizo mengine makubwa zaidi. Lakini unapokuwa na ugonjwa wa tezi dume utapata UTI za mara kwa mara. Kwa sababu tunasema kwamba njia ile ya mkojo inajisafisha pale mkojo unapotoka nje. Unapokuwa unakunywa maji mkojo unatoka, basi njia ile inajisafisha. Kwa hiyo endapo kama mkojo unakuwa hautoki vizuri, maana yake ni kwamba unasababisha bakteria za kuzaliana katika njia ya mkojo na kuanza kushambulia na kusababisha shida mbalimbali. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, haya ni madhara makubwa ambayo unaweza ukayapata kutokana na tatizo hili la tezi dume. Dawa hii ya prostate imekuwa ni mkombozi kwa wazee walio wengi ambao wamekwisha itumia. Ugonjwa huu kwa kweli ni hatari. Wazee wengi ambao wamekuwa wakihangaika na ugonjwa wa tezi dume, tumewapatia dawa hii pamoja na dawa zingine ambazo zote kwa pamoja zimeenda kuleta matokeo mazuri kabisa katika afya yao. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kufuatilia kipindi chetu cha afya. Endelea kufuatilia pamoja na video zingine. Tutakuwa tunakuja na video mbalimbali ambazo zitakuwa zinakupa elimu wewe mtazamaji kuhusiana na swala zima la afya yako. Nikushukuru sana, asante mpaka wakati mwingine.